Kila kiumbe aliye juu ya uso wa dunia kuna sheria fulani anazifuata, awe anataka au hataki. Tangu kuzaliwa kwako, ulimwengu unakufundisha kuelewa maana ya ziada ya kila unachokiona. Ukimwona simba inaashiria hatari, hivyo unatakiwa kuwa makini. Ukimwona mtu anayekuvutia, kuna maana fulani zinajitengeneza akilini mwako. Lakini unapowaona hawa jamaa, inaashiria kifo. Hata kama huwajui majina yao, lakini unaweza kuelewa wanamaanisha nini. Miaka kadhaa nyuma walipata kufahamika sana duniani, hasa kwa kuutambulisha utamaduni mpya wa kusherehekea kifo kwa kucheza na jeneza katika misiba. Watu wengi walikuwa wakitumia picha yao kumaanisha kifo, lakini leo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Zidane kutoka Ugiriki, tutapata kuwafahamu watu hawa kiuhalisia kabisa kuanzia mwanzo mpaka hapa walipofikia. Tafadhali jiunge na Bongo Fasta kwa kusubscribe, lakini pia njoo katika ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi ili uniambie unahitaji video gani. Mimi ndio Justin Shedi mwenyewe. Sasa twende kazi. Mpaka sasa hatuwezi kubishana kwamba YouTube inaweza kuwa ajira kwa yeyote yule, na unaweza kujipatia kiwango kizuri cha pesa ambacho kinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Lakini si kila mmoja anaweza kutengeneza story kama tunavyofanya Bongo Fasta. Ndio maana tumeamua kukuletea huduma ya kukuzia story ambazo unaweza kuziweka kwenye YouTube channel yako. Kama tayari una YouTube channel na umekuwa ukitazama Bongo Fasta na ukapenda story zetu, tafadhali usizichukue na kuziweka katika channel yako, kwani lazima tutakuadhibu. Lakini unaweza kuwasiliana nasi na ukachagua story yoyote unayoitaka, nasi tukakuuzia kwa gharama nafuu kabisa. Na kwa wale wasioweza kurekodi katika ubora ambao tuko nao, unaweza kuongeza kiwango kidogo cha pesa nasi tukakurekodia maalum kwa ajili ya chaneli yako. Hivyo ingia katika chaneli yetu ya Bongo Fasta, chagua story unazozihitaji, kisha wasiliana nasi kwa simu namba 0765535982. Katika jamii nyingi duniani, mtu kufariki si jambo la kufurahia, hivyo ni nadra sana kuona watu wakicheza muziki wa aina yoyote ile. Nadhani hata katika jamii yako iko hivyo, na ukiona watu wanacheza, basi namna yao ya kucheza huwa tofauti sana na watu walio na furaha au wanaosherekea jambo fulani. Hivi ndivyo wengi tunafahamu, lakini si kwa kikundi hiki kutoka nchini Ghana, kwani wao hualikwa rasmi katika misiba ya watu ili kwenda kucheza, na si kucheza tu, bali kucheza na mwili wa marehemu ulio kwenye jeneza. Kikundi hiki kinafahamika na wengi kama Dancing Pole Bearers, lakini pia kutokana na mtindo wao wa kucheza na jeneza walijipatia majina mengine kama vile Coffin Dancers au Dancing Coffin. Kikundi hiki ni rasmi kabisa kinachofanya biashara ya kutoa huduma za kucheza katika misiba, na rasmi kabisa jina lao wanaitwa Nana Otafrija Pole Bearing and Waiting Services. Kikundi hiki kinapatikana katika mji wa Prampram ulioko jijini Accra nchini Ghana. Japo wengi tumekifahamu kikundi hiki kuanzia mwaka 2017, lakini ukweli ni kwamba kilianza miaka 14 nyuma, yaani mwaka 2003. Kilianzishwa na mtu aitwaye Benjamin Aido, ambaye katika picha nyingi za kikundi hiki amekuwa akikaa sehemu ya mbele. Bwana Aido alianzisha kikundi hiki wakati yupo shule ya sekondari. Kwa mujibu wa mahojiano aliyofanyiwa na YouTuber Drew Binsky, Aido alieleza kuwa hakuwa na ada ya kulipia masomo yake, hivyo alihitaji kitu kitakachomuingizia pesa. Sasa wakiwa shuleni, baba wa mmoja wa rafiki yake akafariki, na Aido kwa kuwa alikuwa katika bendi ya shule, wakaombwa kwenda kubeba jeneza kutoka nyumbani hadi kanisani na kutoka kanisani hadi makaburini. Wakati wanafanya hilo, Aido akapata wazo la kuanzisha huduma hiyo. Walianza kama huduma ya kawaida tu ya mazishi, lakini baadaye akapata wazo la kuongeza huduma ya kucheza, ambapo wateja walitakiwa kuongeza gharama kidogo ili kupata huduma hiyo. Aido anasema lengo la kuongeza huduma ya kucheza haikuwa kwa sababu ya kujiongezea kipato tu, bali ni kutokana na alichokuwa anakiona katika mazishi ya watu wengi. Watu walikuwa wakilia kwa uchungu, wengine wakizimia na kuanguka kiasi cha kuumia. Jambo hili lilimfanya atamani kufanya kitu kwa ajili yao, ndipo wazo la kuongeza huduma ya kucheza likaja. Aliwaza hilo kwani alijua kwamba watu watapeleka mawazo yao kwenye burudani hiyo zaidi na kupunguza machungu ya kuondokewa na mpendwa wao. Aido anadai njia hiyo ilifanikiwa sana, kwani walifanikiwa kuyafanya mazishi mengi kuwa na ahueni kwa wafiwa, ambao badala ya kulia kwa uchungu au kuzimia, sasa walikuwa wakitabasamu na wengine wakicheka kabisa. Aido anadai umaarufu wao nchini Ghana ulianza baada ya kikundi hicho kupata tenda katika msiba wa mbunge. Familia ya mbunge huyo iliwatafuta na kuwapa kazi hiyo, lakini kwa sharti moja, wahakikishe wanavaa nguo nyeupe tu. Aidoo anadai familia hiyo ilikuwa na pesa sana, hivyo wakagharamia mpaka sare hizo nyeupe. Mwanzilishi huyu wa kikundi anadai kuwa msiba huo ulikuwa na matajiri sana, walilipwa vizuri, lakini pia watu walikuwa wakiwatunza pesa kama mvua, na katika maisha yake siku hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kuiona na kuishika dola 100 ya Kimarekani. Umaarufu wa kikundi hiki ulijitanua nchini Ghana, lakini nje ya mipaka ya nchi hiyo hakuna aliyekuwa anawafahamu mpaka zama za mitandao ya kijamii zilipokuja. Kama ilivyo kwa mamia ya watu katika maeneo mbalimbali ya maisha waliopata umaarufu kutokana na mitandao ya kijamii, kikundi hiki pia kilibahatika, na haukuwa umaarufu wa barani Afrika tu, bali dunia nzima. Mwaka 2017, kikundi cha Nana Otafrija kilifahamika duniani baada ya kufanyiwa mahojiano na BBC. Stori yao iliwavutia wengi, hivyo watu wakaanza kuwafuatilia. Lakini umaarufu mkubwa ulikuja baada ya video zao kuanza kutumika katika mitandao ya kijamii, hasa Facebook na Instagram. Kwa mfano, katika mtandao wa TikTok, moja ya video yao iliyotumwa na ukurasa unaofahamika kwa jina la Trickshot iliangaliwa na watu takriban milioni 2.9, huku watu zaidi ya 200,000 wakipenda, yani wakilike. Video zao zikaanza kutumiwa kwenye memes za mitandao ya kijamii na wakapata umaarufu mkubwa sana. Baada ya muda kwenda, ni kama walianza kusahaulika hivi, lakini kama unavyojua, hata jambo baya lina uzuri wake. Mwaka 2019, ugonjwa wa Uviko 19 ukaibuka. Dunia ikawa katika hofu ya kifo. Je, unadhani ni ishara gani ingetumika kuwakilisha kifo zaidi ya kikundi hiki? Hakuna ishara nyingine. Kikundi hiki kilipata umaarufu mkubwa zaidi kuanzia mwaka 2019 kutokana na ugonjwa huu. Ilipofika mwaka 2020, mtu mmoja aitwaye Digneko katika mtandao wa YouTube aliweka video ya kikundi hiki cha Nana Otafrija huku akiambatanisha na wimbo wa Astronomia unaomilikiwa na Tony Igy. Video hiyo ikapendwa sana kiasi kwamba ikaangaliwa na watazamaji takriban milioni 400. Tangu hapo watu hawa wakawa maarufu sana duniani kote. Picha na video zao zikawa zinatumika kuwakilisha kifo. Watu hawa hawakutumiwa mitandaoni tu, kwani mwezi Mei mwaka 2020 serikali ya Brazil walitengeneza billboard, yaani bango kubwa la barabarani lililokuwa na picha ya kikundi hiki. Kisha wakaandika maneno "Stay home or dance with us", wakimaanisha baki nyumbani au cheze nasi. Bango hili lilitengenezwa kuwahamasisha watu kubaki nyumbani baada ya serikali hiyo na serikali nyingine duniani kuweka lockdown ili kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Haikupita muda, kikundi hiki pia wakatengeneza video ya kuwaasa watu wakae nyumbani au watawabeba kama walivyobeba maiti nyingine. Licha ya kuwa katika video na picha nyingi za kikundi hiki wamekuwa wakionekana watu 6 mpaka 7, Aidoo anaweka wazi kuwa mpaka sasa ameajiri watu takribani 100, 95 wakiwa wanaume na 5 wakiwa wanawake. Anadai kuwa watu wanapenda sana kazi yake na amekuwa akipata mafanikio makubwa sana kutokana na biashara hiyo. Waswahili wanasema kufa kufaana. Nadhani kikundi hiki wanauishi msemo huu kwa vitendo. Ulikuwa nami Justin Shedi, ambaye pia nimekuwa nikikuletea video nyingi za kuelimisha na kuburudisha hapa hapa Bongo Fasta. Hivyo kwa wale ambao wanahitaji kutuma maombi ya video zao, tafadhali wasiliana nami kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Na kwa wale ambao hawajajiunga na channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.